Wafanyabiashara na wanunuzi wa bidhaa mjini Unguja wameelezea hali halisi ya biashara na bei za bidhaa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. KTV TZ Online leo tumetembelea maeneo ya biashara mjini Unguja na kuzungumza na wafanyabiashara na wanunuzi wa bidhaa, na haya ndiyo aliyotueleza.
Hali ya mauzo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani bado iko chini sana, tofauti na miaka mingi ambapo tulikuwa tunaanza Ramadhani inakuwa kwa nguvu, alafu baadaye katikati inapumua kidogo, alafu mwishoni mnakuja kwa nguvu zaidi. Lakini katika kipindi hiki cha mwezi huu, mwaka huu, basi hali ya mauzo iko chini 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 kabisa, mpaka tumeamua kuanza seli, kwa sababu sisi seli huwa tunaanza tarehe 20 ya mwezi wa Ramadhani. Sasa hivi tumeanza tarehe 3, tarehe mwezi pili mwezi wa Ramadhani tunauza seli sisi. Yaani tunapunguza vitu bei ili kutokana na hali tunavyoiona kwamba huenda hata hiyo biashara hapo mwishoni ikaja ikawa ni ngumu zaidi.
Hali ya biashara katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali bado ni mbaya sana sana kabisa.
Inasadikika kwamba katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani bidhaa nyingi huwa zinapandishwa. Ni kwa nini hali hii inakuwa inajitokeza?
Biashara bado hatujapandisha. Biashara bei ni ile ile, bei za kawaida kama za mwaka jana, za mwaka juzi ndo ile ile. Pamoja na dola kwamba imepanda, lakini tumeona tukipandisha bidhaa itazidi kuwa, hali itakuwa ngumu zaidi.
Nguo zimepanda bei tukitofautisha na mwaka jana. Mwaka jana kidogo ilikuwa rahisi nguo.
Unadhania ni nini kinasababisha vitu kupanda?
Kodi, ulipaji wa kodi inapotoka nguo zinapoletwa bandarini inakuwa wanalipa ushuru mwingi, ndio inasababisha hapa kupandisha bei.
Hali halisi ya biashara kwa sasa hivi kidogo imekuwa ngumu kutokana na Ramadhani. Kama samaki hapa tunavyouza kidogo anakuwa kupata shida, umeona? Hali halisi samaki tunaanza kupata samaki kidogo, lakini bei ikawa juu kutokana na hali ya Ramadhani kidogo imekuwa samaki wa kupata kidogo biashara inakuwa ngumu, kwa hiyo tunauza hivyo hivyo kuna siku ziende, lakini kibiashara ndo kama hivyo, kidogo ngumu kidogo.
Kwa hiyo nadhania ni nini kinasababisha hasa mpaka samaki wakapanda bei katika mwezi huu?
Mwezi huu unasababisha hasa kutokana na samaki kwa bei, kutokana kwanza wavuvi huwa wanakuwa wadogo, hali halisi pia baridi inakuwa nyingi sana, upepo kwenye bahari, umeona? Na hata hao wavuvi wenyewe pia wanakuwa si wengi sana katika kuvua samaki, na ndio maana huwa wingi wa samaki unapungua na watu wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo ndio maana bei inakuwa ipo juu kutokana na hali halisi ya samaki, wavuvi wanakuwa wadogo sana.
Kwa sasa hivi kwa mujibu wa nilivyotembelea kidogo, naona kidogo ni nafuu mpaka sasa kutokana na ubora wa nguo ambazo nimeziona hasa katika duka hili ambalo nipo nimetembelea sasa.
Vipi, mnaishauri nini labda serikali au jamii inayokuzunguka?
Mimi naishauri zaidi serikali kuliko hata jamii, kwa sababu serikali inawashauri katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutokana na vitu vinapanda bei, wajitahidi kidogo wapunguze ushuru kwa ajili ya wananchi wapate nafuu kidogo.
Kutokana na mvua ilivyonyesha hivi, biashara nyingi zimekuwa pungufu na biashara zote zimepanda bei kusema kweli mpaka sasa hivi.
Vipi upatikanaji wa hizi bidhaa inakuwaje?
Biashara kupatikana bidhaa hizi ni ngumu. Mpaka biashara zitoke bara na mvua zimekuwa vigumu sana kupatikana bidhaa hizi.
Inasadikika kwamba wafanyabiashara wengi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani mnapandisha biashara zenu. Unalizungumziaje swala hili kwa upande wako?
Kutokana kupanda kwa biashara ni manunuzi yetu sisi ambaye tumenunua bei kubwa sana. Maana kipolo cha mbatata shilingi 100,000, utozaji mbatata shilingi 1800. Polo la gimbi shilingi 100,000 hii hapa leo nimenunua, na Ramadhani kabla Ramadhani nimenunua shilingi 65,000, leo nimenunua 100,000. Nitapangaje mimi nipate pesa mahitaji yangu na kurudisha pesa yangu na faida hapo? Itabidi nipange nipunje kidogo ili na mimi nikidhi haja ya maisha yangu.
Kipindi hichi cha Ramadhani tunajitahidi, alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu katushushia riziki, lakini hali inakwenda kama ndivyo kama sivyo. Kwa vile sisi tushazoea kufanya biashara, lakini tunaona hali ni ngumu kidogo, lakini tunaenda nayo hivyo hivyo, tunajitahidi, si haba.
Unadhania nini kinasababisha kwenda ndivyo au sivyo kwa biashara?
Ni maisha, ni mzunguko wa maisha. Yaani biashara kuna kupanda na kushuka baadhi ya siku, lakini kwa kipindi hichi cha Ramadhani nazidi kimepanda kidogo.
Kwa hiyo unauchukuliaje msemo wa watu ambao wanasema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bidhaa zinakuwa zinapanda juu? Nyinyi wafanya biashara mnalizungumziaje hilo jambo?
Yaani hata sisi tunakochukua hizi biashara pia vile vile wanazipandisha, lakini tunasema tunaomba ushushwe, yani kama ni kupandishwa bei ishushwe kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, haitakiwi iwe hivyo. Yaani mwezi wa mtukufu wa Ramadhani unatakiwa uchume swawabu, sio kuchuma pesa au dhambi.
Tutuelezea unaonaje bei ya mazao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Bei mzuri, alhamdulillah, Mungu anasaidia. Ramadhani mzuri, bei mzuri, inaridhisha. Vyakula viko vingi marketi, tunanunua kwa bei mzuri tu.
Kwa hiyo hakuna kupanda au kushuka kwa bidhaa katika mwezi huu?
Bei mzuri, hamna kupanda, hamna kushuka, bei mzuri tu.
Kwa hiyo ni sawa sawa na kipindi cha nyuma, bei sawa sawa na mwezi.
Sasa hivi kidogo bei imeshuka sasa hivi. Bei kidogo imeshuka, alhamdulillah.
Unadhani nini kimesababisha bei kushuka?
Bei imeshuka kwa sababu ya mvua. Matunda mengi yanaharibika, mazao yanaharibika, ndio maana bei zimeshuka sasa hivi.
Kwa kweli hali ya biashara bado haijachanganya kwa kipindi hichi, tofauti na Ramadhani nyingine, lakini kwa sababu ya mvua ambayo imeisha siku mbili tatu hizi, lakini nategemea biashara itakuwa ni mzuri, hakuna shida yoyote. Mimi nafikiri bei kupanda inategemea na quality ya nguo, kwa upande wa nguo, inategemea na quality ya nguo. Lakini kama nguo ni mzuri bei inakuwa inapanda kweli, lakini kama nguo ni za kawaida si sana. Kwa mfano kama sisi hapa kuna mzigo ambao unaleta kwa ndege, hata jana umefika mzigo kwa ndege, leo umefika mzigo kwa ndege, lakini bei huwa hatupandishi, tunaangalia na hali ya wateja wetu walivyo. Ndio maana ukuta mara nyingi wateja wengi wanakimbilia hapa kwetu kuja kuchukua mzigo. Kwa hiyo sisi huwa hatupandishi nguo kiholela, tunaangalia na wateja na hali za nchi zilivyo.
Hali ya biashara sasa hivi tunaona kidogo inakwenda vizuri tu, alhamdulillah. Na kila mtu yani anapoenda kuvuka kwamba mtu atachukua maharage, atachukua choroko, atakwambia da huko zimepanda, kwa sababu watu wanajua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbe pengine sivyo, ni kipato chake tu mwenyewe anachokiwekea kwamba bana, nikifika nyumbani mimi napandisha biashara yangu bei fulani na kupata faida ili nipate nguo za wanangu sikukuu, na hii kumbe sivyo.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.